Nawe Baba daima huwa unaposikia unakijibu. Basi kajibu sawasawa na vile watumishi wako wametamka kwa ajili ya Josphat na Mishi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana Josphat, na Mungu aendelee kuwatendea mema. Nyanya Mishi, Mungu aendelee kukutendea mema nyanya. We love you.
Naona baraka zimeflow vizuri, ndio? Kutoka kwangu naona tumeenda vizuri. Anze. Na Mungu atakwenda mbele. So kwa hali hiyo, wacha nimkaribishe dadangu Lilian aweze kubariki kanisa tuendelee kuingia. Karibu.
Asante Mungu Baba, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako wa ajabu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakika unastahili kuabudiwa. Asante ni kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana. Tazama mbele zetu kunacho kikombe kimeandaliwa. Naomba Bwana watumishi wako endapo kukitumia ukakibariki ukakitakase sawasawa na neno lako. Asante kwa maana unatosha, pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza. Baba, ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo, hakika mwana wa Mungu Jehova, tukiwa tumeomba na hata kuamini.
Asante dada kwa maombi. Sasa nafikiri ni bayana.
Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Nakushukuru Mungu wangu kwa kunifikisha hapa. Nakushukuru Baba yangu kwa kunifikisha hapa. Sijawahi kufikiria kama nitafika hapa nilipo. Sijawahi kufikiria kama nitaitwa mtumishi wako. Ni mengi makubwa umetenda kwangu yanayonifanya nikusifu wewe. Ni mengi makubwa umetenda kwangu mimi yanayonifanya nikupambe wewe. Baba, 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 Baba wa mbinguni, Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba, ya, ya. Baba, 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 jina lako litukuzwe Baba, Baba wa mbinguni, Baba.
Waenda nao wasema.
Ala.
Wacheni.
Ah, sawa sawa, twende naye.
Huyu vile atakavyoenda na anti yake.
Utarudi naye tena ndani.
Utarudi. Huyu hapa Maira. Maira mbele mbele.
Hakuna, Nishike tu. Ngoja, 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 rudi nyuma Dona. Toka hapo mama, wajua kuchukuliwa video. Sasa tupiga picha vipi mtatiza kwa video. Basi smilini, smile. Musmile jamani. Raha raha.
Mwanzo anasema huu ni mwanzo, maneno iko nyuma. Kwani iko nini? Nishawaambia hivi bado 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 bado, usikose, usipitwe na kila tokeo. Kila tokeo hakikisha umelipata. Kwa hivyo asanteni sana kwa utulivu wenu. Tumefika wakati sasa tunaenda kumuinua mchungaji ili aje tupatie maneno mawili kwa maharusi wetu, atupatie baraka za maombi ili tupate kuendelea mbele. Karibuni sana. Harusi tunao hatuna? Harusi tunao hatuna? Vigelegele alumewo. Karibu sana mchungaji. Piga makofi kwa mchungaji anapokuja, mpigie tena makofi. Hayajatosha mpaka asimame pale. Asante sana.
Majina naitwa Reverend Joshua Omondi, ni mchungaji wa kanisa la Kiembeni Baptist. Na namokoka, napenda Bwana Yesu na shukuru kwa ajili ya siku ya leo. Kwa sababu ya maharusi hawa wawili nimealikwa niweze kutoa neno kidogo na niwaombee ili kwamba shughuli ambayo iko mbele yetu iweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo nitachukua muda mchache, naamini Mungu ataweza kutubariki. Kabla tuweze kuombea, kuna neno moja nataka tuweze kuwatia moyo.
Kwa sababu tunajua kwamba harusi hii ni harusi ambayo Mungu amependa. Kesho itakapokuwa inaunganisha rasmi kesho, tunaomba kwamba kuanzia leo hii Mwenyezi Mungu aibariki, tena aipatie amani yake, tena aweze kuiongoza na neema yake ikaweze kuwa juu ya wote pamoja na maharusi Mishi pamoja na Josphat. Kwa hivyo ninataka nisome maandiko kidogo, na baada ya mstari hii nitachukua maombi machache ili kwamba niweze kuombea, na naamini Mungu ataweza kutubariki. Nataka tuweze kuomba alafu tuendelee. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa kutuleta hapa mchana wa leo. Asante kwa sababu wewe ndiwe umepanga tuwe hapa kwa ajili ya vijana wawili Mishi na Josphat. Watakuwa na kuunganisho kwao hapo kesho, lakini leo tunaomba kwa sherehe hii ya kuaswa, tunaomba baraka zako ikaweze kuwa juu yao na kila mmoja wetu Mungu kaweze kutubariki. Tunapoenda kwa neno lako kwa ufupi, tusaidie na neema yake tutoshe, baraka zako za ajabu ziwe juu yetu mchana wa leo. Unapotubariki Mungu, tunasema ni asante. Nimeomba nikiamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina. Asante. Sasa kuna neno moja tu, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 23 na mstari ule wa 24. Niruhusu nisome mistari hii. Maandiko ni Kiswahili, ni Kiingereza kinasema, kwa Kiswahili ni tafsiri. Adamu akasema, huyu atakuwa mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Kwa hivyo atamwita mke kwa sababu ametoka kwa mume. Alafu mstari wa 24 anasema, vivyo hivyo basi mume atamwacha babake na mamaye ili awe kitu kimoja na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Nao watakuwa mwili mmoja. Mungu alibariki neno lake. Tunataka tuweze kusema kwamba hawa wawili ambao wamekusanyisha leo ni kutimiza maandiko ambayo tumesoma. Maandiko haya ni maandiko ambayo yanazungumzia juu ya muumbaji, uumbaji wa mwanadamu ambaye anaitwa Adam. Alafu baadaye aliumbwa mwanamke na yule mwanamke akapatiwa jina na mume akaitwa mke. Na alipoumbwa mke, mume akasema, kwa sababu hiyo, kwa sababu wewe ni nyama ya nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu, akampatia jina mke. Alafu mstari wa 24 nasema, kwa sababu mume atamwacha babake na mamake aungane na mke wake, nao watakuwa kitu kimoja, ama watakuwa mwili, wataitwa mwili mmoja. Kwa hivyo hapa mahesabu ya Mungu ni tofauti. Mahesabu ya Mungu ni kwamba 1 plus 1 sio 2, lakini 1 plus 1 ni 1. 1 plus 1 ni 1. Na ikisema hivyo inamaanisha kwamba Mungu anapounganisha wawili hawaitwi wawili tena, wanaitwa mwili mmoja. Na kwa sababu ni mwili mmoja, katika macho ya Mungu, katika mawazo ya Mungu, katika moyo wa Mungu, wao wanaitwa kitu kimoja. Na ndio maana wawili tunapoangalia sherehe ambayo tunafanya leo na kesho tutakapokuwa nawaunganisha pale kanisani,
Tutakuwa tunasisitiza
1 2. Asante.
neno linalozungumzia umoja.
Nina
Na kwa hivyo neno bwana, hii ndio mbaya zaidi. Tuache tu hiyo. Asante. Kwa hivyo ile
Ile nafasi ambayo Mungu anapatia kipaumbele ni kwa kuunganishwa kwa wawili. Na wawili wakiwa wanaunganishwa wanakuwa si mwili tena, hawako wawili tena, wanakuwa mwili mmoja. Na wakiwa mwili mmoja, kuna mambo fulani ambayo nataka niseme ndiposa niwaombee katika mtazamo wa Mungu, kwa sababu ni mwili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Basi Mungu anatazamia wawe na umoja katika mambo yao yote, wawe na umoja katika mambo yao yote. Nini kumaanisha kwamba ikiwa watashikilia umoja huu, na mimi nasema kwako wewe Josphat, kwako wewe Elizabeth, kwa sababu nyinyi mtakuwa kitu kimoja, basi Mungu anataka mjue umoja wenu katika ndoa itakuwa ya baraka, itakuwa inayopendeza, tena itakuwa ya amani, tena itakuwa ya utulivu. Kwa hivyo mimi kabla niunganishe kesho, nataka niweke msingi kwa neno hili ya kwamba Mungu anataka mjue kwamba nyote wawili hamtakuwa mwili miwili, hamtakuwa wawili, lakini mtakuwa kitu kimoja. Na sisi sote ambao tumekuja hapa, ningetaka nisisitize na niweze kuombea ili kwamba tuwasaidie hawa wazidi kuwa na mwili, wazidi kuwa na umoja, wazidi kuwa na nia moja, wazidi kuwa na mipango mamoja, wazidi kuwa na mipango mawazo mamoja, na hapo ndipo Mungu ataweza kuwabariki. Hiyo ni kumaanisha kwamba hakuna baraka ambayo itakuja ikiwa hawatakuwa mwili mmoja. Kama hawatakuwa na umoja, basi hakuna baraka ambayo itakuja. Lakini naomba siku ya leo, mtoto wangu Mishi na kijana wangu Josphat, muzingatie umoja wenu katika ndoa ambayo mtaingia kesho rasmi. Na huo umoja ambao mtaingia, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atabariki, hapo ndipo Mungu atafungua njia zenu, na hapo ndipo atapatia amani yake. Na mimi naomba wote ambao tumekuja hapa tuwasaidie hawa na tuwasaidie ili kwamba umoja ambao wataunganishwa nao, huo umoja huo watembee nao kwa jina la Yesu Kristo. Na wakiwa na umoja, najua Mungu atabariki maisha yao, atabariki mikono yao, atabariki kwa kila kitu ambacho wafanya, kwa sababu wao ni kitu kimoja. Na kitu kingine cha pili ambacho nakuja nisisitize mchana wa leo ni kuhakikisha kwamba hakutakuwa na sababu ya wao kutengana. Hawatakuwa na sababu ya wao kutengana. Unajua leo hii mimi kama mfunganishi wa harusi nimetambua kwamba sherehe za harusi ni nzuri, lakini saa zingine maharusi hawazingatii maagizo. Kuna wengine waunganisha, lakini baada ya kuunganisha tayari wanaboeshana na wanataka kuachana. Lakini nataka niwaonyeni mapema, nitakapounganisha katika umoja huu ambao nahubiri, nitapata funguo moja tu wa kuunganisha, lakini sitakuwa na kifunguo ya kuwatenganisha. Sitakuwa na kifunguo ya kuwatenganisha. Maana kifunguo cha kuwatenganisha sio mimi napeana, ni nyinyi wenyewe mtapeana cha kifunguo cha kuwatenganisha ama cha kutengana. Kwa hiyo naomba kwamba sherehe ambayo tumeanza leo hii na ikimalizika kesho, msikubali nia yoyote ya matengano. Msikubali nia yoyote ya matengano. Msikubali pepo yote ile itakayowatenganisha. Na kama kuna jirani, kama kuna rafiki, kama kuna mzazi wa pande zote ambaye ako na nia ya kuwatenganisha, nasema ile pepo lishindwe. Nasema ile pepo lishindwe. Lishindwe kwa jina langu. Nasema lishindwe kabisa, kwa sababu hiyo si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba hawa wasiachane. Mapenzi ya Mungu ni kwamba hawa wasiachane. Naye mapenzi ya Mungu, ninaomba ikiwa kuna mtu anasikia sauti yangu, tuwasaidie wafurahie kuanzia leo hii, wafurahie kesho, wafurahie siku zote za maisha yao. Maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na kama kuna nia yote ile, Mungu akasema pengine kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Awe ni mzazi wa kike, awe ni mzazi wa kiume, awe ni rafiki wote ule, awe ni jamaa wa pande zote mbili, ninasema pepo hiyo isiingie kwa jina la Yesu.
Kwa sababu hao wawili wakiunganishwa, basi hakuna pepo inayostahili kuwaingilia wala stahili kuwa na nia ya kuwatenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Na wasihi ewe ndugu Josphat na ewe dada Mishi, muhakikishe msikubali kutengana. Na kama mnaona hii mambo haitawaka, mnisaidie leo, maana mimi nafunganisha kesho, mniambie kuanzia leo, basi unajua nini, hii mambo haitawaka. Na mimi nitawaambia maharusi wala pata kuja sherehe, niwaambie kesho hata hakuna harusi, kwa sababu hawa jamaa wamekubali ya kwamba wameachana. Lakini hiyo sio nia yetu, hiyo si maombi yetu, si ndio? Hiyo si maombi yetu, si ndio? Tunaomba kwamba Mungu asaidie waweze kupendana, wawe kitu kimoja, na hapo ndipo Mungu atabariki. Jambo hili la mwisho nikimaliza, nataka niseme kwamba kwa sababu mtakuwa kitu kimoja, muhakikishe kwamba sauti yenu, mipango yenu imeashiria umoja. Sauti yenu, mipango yenu iashirie umoja. Hiyo ni kwa maneno mengine kwamba ikiwa mtasema nyote mwende kaskazini, mwende kaskazini. Ukisema nyote mwende kusini, mwende kusini. Ukisema mwende magharibi, mwende magharibi. Mkisema nyote mwenda mashariki, mnakubali nyote
Mwaenda mashariki, kwa sababu palipo na sauti moja, palipo na mpango moja, hapo ndipo Mungu
anabariki. Hapo ndipo kuna baraka. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi ya 135 nasema kwamba tazama jinsi inavyopendeza watu wakikaa pamoja kwa umoja, ni sawia na mafuta itokayo katika kichwa cha Haruni inayoteremka hadi ndevu zake chini mpaka katika kanzu yake. Mimi nasema nikimaliza, baraka za Mungu ewe Josphat na Mishi itakuja wakati ule mmekuwa na sauti moja, mmekuwa na nia moja na mmekuwa na mpango moja, hapo ndipo Mungu atabariki. Ninaombea baraka siku ya leo, naombea baraka za Mungu siku ya leo, na kwa ajili hiyo nasema muzingatie umoja, mzingatie kutembea pamoja, mzingatie kuwa na sauti moja. Na hili siku kusherehekea leo hii, tutakapowatembelea baada ya miaka
mitano, tuone bado ile baraka,
tuone ile furaha ambayo mlikuwa nayo siku ya kuhaswa, bado mko nayo.
Baada ya miaka
10, tunatarajia hiyo
baraka ama hiyo furaha ambayo tumeona leo hii
ikae bado katika
ikae katika zenu.
nyuso Maana hiyo nasema Mungu Mungu awainue, Mungu awasaidie.
awabariki,
Na sote ambao tumekuja hapa leo hii, nataka niseme ombi moja na niwasihi sote tuwasaidie hawa waweze kuwa kitu kimoja. Tuwaombee wawe kitu kimoja, tuwasombee wasikubali chochote kile watenganishe. Na kwa sababu ya hiyo, kama Mungu atawafunganisha, mimi nasema mapema kusiwe na sababu ile ambayo itakuja leo, kesho,
siku wakifunganishwa, maisha yao itakayowatenganisha.
siku zote za Baba Mungu abariki,
Mungu awainue, awatendee Mungu ziwe juu yenu nyote kwa jina la Yesu.
mema, na baraka za Asanteni na Mungu abariki. Msipojali, tuomba mkuje hapa nyote, njoo tu hapa, njoo hapa mbele ili kwamba niweze kuombea pamoja na Mungu abariki sana. Asante. Tunaombea tu baraka za leo ili Mwenyezi Mungu abariki, Mwenyezi Mungu awaongoze wanapoanza safari yao leo, kesho na siku zote, Mungu aweze kuwatangulia. Haya, shikaneni mikono pamoja, niombe kwa msingi wa umoja. Asante. Haya, tuamini sote na tuweze kuombea.
Tuamini sote ili tuweze
kuombea.
Baba wa mbinguni,
Kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya wawili hawa, ndugu Joseph na dada
Elizabeth Mishi. Mwenyezi Mungu, nakuja kwako siku ya leo nikiombea baraka ya umoja iwe juu yao. Bwana Yesu ukawasaidie. Bwana Yesu
utawatawala.
Bwana Yesu
utapatia amani yako. Bwana Yesu utapatia umoja wako.
Bwana Yesu ukaweze kutembea pamoja na wao. Ninanena baraka kuanzia safari ya leo, kesho na siku zote
wanaanza safari yao ya ndoa.
Ninanena baraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu, najua wakati wa kuunganishwa kunayo mapepo ambayo yanainuka ya kuwatenganisha ili wasiwe na umoja, wasipendane, wasikae pamoja. Lakini mchana wa leo, hiyo roho ya matengano, hiyo roho ya migawanyiko katikati yao nimefunga, nimekataa katika jina la Yesu. Kila sauti zote ya kinyume, mipango yote ya ibilisi, kila aina yote ya ajenda mbaya kinyume chao ya kuwatenganisha, kila roho mbaya nimefunga katika jina la Yesu. Sasa naomba baraka katika ndoa yao watakaoingia kesho, kuanzia leo. Baba ukabariki, Bwana ukaongoze, ukawasaidie, ukawaneemishe, baraka zako za ajabu zikaweze kuwa juu yao. Na nena kila baraka kwa kijana Josphat, na nena kila baraka kwa dada Mishi, ukambariki, ukawainue, ukawaongoze, ukawalinde, ukawahifadhi. Kila mikosi itakayosimama kinyume chao, kila ajenda mbaya ya kuwatatiza katika ndoa yao nimefunga katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu akabariki, Yesu kawainue, ukaongoze. Neno la baraka kwa sherehe ya leo wanapoendelea, Bwana wabariki, kaongoze sawa sawa na mapenzi yako. Nimekabidhi wote nikijua katika maombi haya na matena yote sawa sawa na mapenzi yako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeombea na hata kuamini.
Amen. Makofi kwa mchungaji.
Sema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, sio mabaya, ya kunipa amani, kunipa tumaini siku zangu zote.
Asanteni sana.
Asema Bwana ayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya mema, sio mabaya, amani, kunipa tumaini siku zangu zote. Anatenda, anatenda aliyoniahidi, anatenda, anatenda, anatenda aliyoniahidi.
Wenyewe wakuja na jambo lao. Ati Mwatime oye!
Aliyoniahidi.
DJ. Asante sana DJ. Naomba brass band waweze kutupigia sasa ngoma ya kuweza kuinua maharusi wetu watarajiwa waweze kukata keki. Brass tafadhali tupatieni kibao nini? Kem kem. Kuna kina mama hapa wamekuja wamependa sana kucheza na hii ndio harusi yao ya kwanza mwaka huu. Wewe uogopi? Wenyewe wakuja na jambo lao hapa. Ati Mwatime oye! Ankole Haja anza kujikalisha kule nyuma.
Mama mchungaji wetu vile ameshafika sasa. Tuko na mama mchungaji wetu in the house. Karibu sana mama mchungaji, uje tupatie. Uje makofi. Amependeza hajapendeza? Tutamletaje hivi hivi, lakini rudi uje na kibao cha nyimbo hapa. Kwani kuna nini? Mchungaji ndo acheze. Wewe huyu apenda ile akitaita nini? Ile akitaita nini? Sijui nini. Mama mchungaji, ni nyimbo yako inaitwa nini ya Kitaita? Mama mchungaji, nyimbo yako Kitaita itwaje? Hapo utaimba mwenyewe. Sijui nini nini na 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 na. Wewe mama mchungaji huyo in the house.
Kwa majina ni Mrs. Reverend Omondi, ni mke wa mchungaji Kiembeni Baptist Church. Ule amehubiri ni mume wangu, lakini nimesema kwa sababu ya mambo ya kanisa tulijigawa. Yeye alikuwa kanisani, mimi nimekuwa mochari. Kuna one of us pia amepoteza baba yake na wameenda mahali kunaitwaje, Kaloleni huko Viragoni, wameenda mahali panaitwa Viragoni. Nikitoka pia sisi tumefiliwa, niko na mke mwenzangu, yeye pia yuko mochari na tutamtoa next week, lakini nikasema yote ni yetu, tutamaliza. Amen. Harusi tunayo ama hatuna? Vigelegele jamani! Neno la Mungu linasema tufurahi kwa kila jambo, na leo tumekuja kufurahi. Kama ufurahi tutakushangaa, maana tumekuja kufurahi. Hata sisi tumetoka kulia, lakini kila season ina mambo yake, ni wakati wa kufurahi. Kama una wivu na kama unafurahia watoto wetu, jamani, piga shangwe na vigelegele kwa ajili ya watoto wetu. Ni wakati njema ya kukata keki. Hii keki ni keki za hii, tunasema keki ya tradition. Najua kesho nitakuwa na keki ya kanisa, tutaongea kikanisa, lakini hii ni keki ya utamaduni. Wazee wetu walisema mwacha mila ni mtumwa, na ndio maana watoto hawa wamerejea kwanza nyumbani kwa ajili ya kufurahia siku yao na kuaga watu wa nyumbani, haswa binti yetu ambaye yuko mahali hapa ameregea nyumbani kusema bye bye na kushukuru miaka ambayo amelelewa na mama yake na baba yake, kuzaliwa mpaka kulelewa. Keki iko mbele yetu, tumesema ni mambo ya utamaduni. Ni keki ambayo imependeza sana, ni keki ambayo tunataka kuikula, rangi zimependeza, keki imependeza. Inaitwa pot. Pot kwa Kiswahili ni chungu. Haleluya. Chungu. Wametengeza chungu, ishara ya nyumbani, ishara kwamba sisi mwacha mila hata acha mila. Ninaongea na mtoto wangu, mume wake binti yangu, ndio binti nimemlea toka Sunday school mpaka mahali amefika. Amesema kwamba keki yake ama lazima kuwe na chungu. Chungu kwa Mijikenda. Unajua Mijikenda, wataita wanafall kwa Mijikenda. Hatuachi kitu kinaitwa chungu. Siku hizi .com wameleta fridge, hii ndio fridge yetu. Tukiweka maji, maji yanakuwa wa. Mtu akitoka njia zake anapata maji yako kwa chungu. Namba 2, chungu katika Wamijikenda ni ya kupika chakula tamu.
Na nilitarajia nipate ile mnaitaje? Hapana, kuna ile utamu wake. Mchi. Mwanamke mpaka awe na mchi. Uzasikira. Mchi ambaye akiamka asubuhi anatwanga. Sisi ni hard working. Wagiriama piga vigelegele. Sisi ni wasichana, ukichukua Giriama hewa. Wasichana wamelelewa hewa, wanajua kupika. Ndio maana Wabara tukija Mombasa tunapotea, maana wanawake wa Kigiriama kupika ni wenyewe. Kule Kuria hamutajuta, mumepata upishi wa ajabu. Na hii keki ni yeye ametengeza. Ukionja utaona upishi ndani yake na utasema kweli tumefika Giriama na kweli tumepata Wagiriama. Kwa hivyo mimi kwa dakika kidogo tu ninasema kwamba wakati umeenda na mtoto wetu, nitarejea pia kwako, usione tumekuonea, tuko nyumbani leo. Usiache watu wa nyumbani, usiache hii jamii. Kuna watu wanasema, najua your people shall become my people, atakuja kwa kesho, ni wewe ndio utakuwa sasa ninakuongelea. Lakini usiache watu wa Mishi. Watu wengine watakuwa, lakini family usiache. Familia ina muhimu. Mimi niambie saa hii wakati huu, kama si familia tunasumbuka. Usiache family, usijitenge na familia. Familia itasimama pamoja na wewe. Najua marafiki ni wazuri, hata mimi ni marafiki, lakini kuna kipindi inataka familia. Kwa hivyo vile tumekuja hapa tunahitaji familia. Familia usisahau, familia ipende, familia isimame nao, ndio wamekuleta nyumbani. I think hiyo ndio tradition. Wamekuregesha nyumbani kukwambia tumekupa binti yetu, lakini nyumbani usisahau. Na wakaweka vile wanataka ki tradition. Kwa hivyo hii keki tunaenda kukata ina rangi mbili, na nitatangaza rangi. Nimeona chungwa hapa, nitatangaza rangi za keki ambazo zimewekwa mahali hapa. Rangi ya kwanza, bibi harusi atasimama na hii. Rangi ya kwanza ni nyeupe. Kwa ile kisomo yangu najua nyeupe ina maana amani. Amani, peace. Na wakati wametengeza hii chungu wangeiweka brown, lakini waliweka nyeupe ili waoneshe kwamba hii nyumba itakuwa nyumba ya amani. Hakuna mambo yatakuja katika ndoa. Hata mimi useme kwa mchungaji ni nywele, kuna panda na shuka, lakini tunatanguliza kitu inaleta amani. Kwa hivyo mchana wa leo, sijui kama ni jioni imefika, ninatabiri juu ya nyumba hii. Nyumba hii itakuwa amani. Nyumba hii itasimama na amani. Mambo na mapito akija, amani itatawala. Na watakuona na watajua wewe ni Mungu wa amani. Wakaweka rangi inaitwa nyekundu hapa, red. Rangi nyekundu ambayo imevaliwa na binti yetu inamaanisha upendo. Na upendo katika ndoa ndio center. Wajua wakati Mishi ataanza kuzaa, unaona mimi nimekaaje aje, si kwa hivi. Nilikuwa ni we size 8. Ama nilikuwa gapi? Lakini kwa sababu ya kuzaa maumbile yanabadilika. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia kwa sababu ya upendo, hata kama akuwe vipi, utatembea naye. Utampenda kwa roho na dhati. Meno yaking'oka kama hii yangu, bado utampenda tu, maana ni wako, umemchagua. The moment utaona mabadiliko, hata Mishi, nenda kwa picha yenu ya harusi useme kumbe ni huyu, bado utampenda. Ndio maana umewekewa rangi ya red. Familia imecheza vizuri kukuonesha huyu umpende mpaka azeeke. Kuna watoto wanasema kanisani, wanasema wataimba mpaka wazeeke sana sana. Kuna wakati meno itakuwa hawezi. And love means wakati yuko mgonjwa unasonga, unasonga. Hii najua wanaume wataniambia unasonga hata jikoni kwa sababu amelemewa. Si kila siku. Hiyo inamaanisha upendo. Na wakaweka rangi ya blue na umevaa blue, hiyo ni mzuri. Blue tunasema ni kitu ambaye it's beyond. Sky is the limit.
Yaani maisha yenu itakuwa inapanda hatua hadi hatua. Hakuna kitu itawalimit kwa maisha. Hakuna mambo ya kurudi chini, ni kwenda mbele. Ninawatabiria kwenda mbele. Ninatabiria kupanuliwa. Harusi hii wafanye muendelee. Na kama unaamini hao watoto watakuwa na si mwisho wao, sema tu haleluya. Watoto hao ni tunawabariki, nimekuja tu kuwabariki. Bwana wainue kama rangi ambayo mmevaa. Natabiri baraka za ajabu, natabiri kuinuliwa, natabiri njia zenu zipanuke, amani iwe tele juu ya nyumba hii na upendo usiopunguka. Na mimi nimewabariki kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Vigelegele.
Keki ya kwanza ni leo nitafanya tofauti kwa sababu hamujaoana, hamutalishana. Kapo lutalisha, mtalisha. Leo hawatalishana, lishana nitawapatia kanisani kwa sababu hawajaoana. Tafadhali karibu utuombee chakula kwa kwanza alafu tuendelee. Karibu sana. Angekaribishwa na nyimbo akibeba chungu, hii hautawacha, weka kichwani na ucheze nayo. Sisi si unaweza. Manangala ngala sio. Manangala ngala sio. Ngala sio. Manangala ngala.
Tunaenda kulisha sasa, nikisaidiwa na mwenzangu. Asante Vera, asante dada Vera, tunasaidiana naye hapa. Tutalisha haraka ili tumalizie kwa upesi. Nimeweka soda hii, ndio kipindi yangu ya lala salama, nikienda kwa wazazi. Hii soda Coke na Fanta Passion. Je, imegawanyika? Kuna mtu nitaweza kupatia 500 aje atoe mbalimbali. 500, 500. Nitawapatia shilingi 500 ili mgawanye. Kuna mtu anaweza anipatie Fanta yangu kando na Coke only for 500. Unaweza? Na kama hamwezi, kama ruhusa ya mamake ama mama mchungaji, natangaza kwa jamii zote, tafadhali, wakati kesho ataunganisha, hakuna wa kuwatenganisha. Wakati Mungu atawaunganisha, hakuna kutenganisha, ni wao milele, ni Mungu peke yake. Nami nimemaliza na kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa utapatia na utapatia. Mishi, unaenda kwa wazazi wako Wakuria, wamekaa side gani? Wakuria wako wapi? Wakuria tutaanza na nyinyi kuambia ni karibuni, karibuni. Kwa hivyo Mishi, wacha kidogo, ninaenda faster, tusiharibu mipangilio ya mbele na tuache watu wakishambulia. Chukua tu soda kwanza, chukua soda kwanza, aende kulisha. Wewe utakaa, nitakwambia utaenda wapi. Tunapeleka. Karibuni sana, karibu nyumbani. Hapa ni nyumbani, tunapenda watu na nyinyi ndio watu wetu wa Kuria, ndio hawa. We appreciate you for coming. We love you so much. Hapa ni Giriama and this is our tradition. Ukiona ngoma zinapigwa, that is our tradition. We love our tradition. Welcome to Giriama land. We love people and coast is our land. Welcome. Karibuni sana watu wa Kuria. Hapa ndio pwani, pwani ya Kenya, na sisi tunapenda wageni, na hii mnaona tunafanya ni utamaduni wetu. Mungu awabariki. Asanteni sana. Tu appreciate Mishi akimaliza hiyo side. Sasa tunaenda kwa side ya watu wa hapa hapa, watu wa pwani. Tunaenda kulisha watu wa pwani, na hii hata lisha Mishi. Mishi sasa utakuja kupumzika. Hakikisha watu wa Kuria wote umewapatia, maana tunamaliza.
Sasa tufanye haraka tutoe hiyo keki hapo, tusije tukaondoka na matumbo sasa kileta shida.
Amenifanya tofauti, vituko vyenu sitaumia. Wanikera bure na mimi sio level yako nasema. Wanikera bure na mie sio level yako nasema. Mkaja nikaucheze msewe
Watoka kule hata wajakaa. Watoka kule hata ndio waje kwa braso braso. Angalia wewe. Angalia hao huko ndio waingia sasa hivi. Ndio anarudi sasa hivi kutoka kula. Usije haya braso braso. Haya haya, braso braso. Tunasubiri braso. Naona sasa mko sawa, mko chonjo sasa. Wewe wapi kelele ya Mama Fondo wewe? Mrs. Fondo ni mmoja tu katandani.
Wewe. Disco mchemsho.
Hizi si zao. Hizi si zao.